Ameshakufa. Nafsi yako inatakiwa kupumzika na sio kulandalanda duniani.
Najua wewe ni mtu wa kuwasaidia watu. Na natamani kumwambia Zoya ukweli kwa Sabrina amehusika kwenye kifo changu,
Ndiyo, natamani kumwambia ukweli, lakini hawezi kuniamini.
na ndio maana nimekuja ili kuhakikisha Zoya anajua ukweli na kumlinda hadi na Pancho.
Ni jambo zuri kama wewe utaongea naye, na nina uhakika atakuamini.
Karibu.
Wewe nilikwambia upike mchele kiasi gani?
Kilo 2.
Kilo 2. Sasa kama kweli ni kilo 2, kwa nini unaniletea chakula kama cha mtoto mdogo?
Lakini baba, mbona sahani imejaa? Na kilichobaki nimebakiza cha jioni.
Cha jioni. Jioni unajua kwamba utaikuta. Sasa sikiliza. Masuala ya jioni mimi siyapangi kwa sasa hivi. Jioni itapangwa muda wake wa jioni. Kwa maana hiyo basi, nasemaje? Nasemaje? Nenda ndani kanijazie chakula kwenye sinia dogo lile. Mtoto ajabu sana. Oh, jioni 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 jioni. Unanipangia muda? Muda wa jioni, jioni ni ya kwake. Alafu lingine asifanye mchezo na pilau. Pilau ina nafasi yake. Sasa mambo si ndio haya sasa. Kumbe sheria unazijua, alafu unaisumbua mahakama bure.
Ngoja nikakuletee maji.
Maji ya kazi gani? Mikono yangu ni misafi. Pilau haina muda wa kusubiri. Hivi unacheza na pilau wewe?
Pesa hizi.
Nzuri. Mna bahati sana leo mmeweza kulipa pesa yangu. La sivyo ningewapeleka polisi.
Pesa imelipwa?
He, we vipi? Mbona kama unashangaa? Mwenzio kaja na kalipa pesa yangu. Kwa hiyo basi, kuanzia sasa mimi na nyinyi hatujuani.
Pesa imelipwa? JK kapata wapi pesa yote? Milioni 10 ujue nyingi.
Karibu.
Asante shemeji.
Ah.
Mimi sio shemeji yako bwana. Shoga yako nilishachana naye kitambo. Kwa hiyo wewe niite tu Pasa.
Najua ila umefanya la maana sana kumwacha Hanifa. Maana yule mwanamke ana tabia za kishenzi sana. Kwa umefanya vizuri.
Kwa hiyo umekuja kuniambia hivyo au kuna issue nyingine ambayo imekuleta kwangu?
Najua sasa hivi una upweke mwingi, ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Nilikuwa nakuhitaji kitambo sana. Kwa hiyo nimefurahi ulivyoachana na yule mjinga.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Au unaropoka tu hujui hata unachokisema ni kitu gani? Hebu toka nyumbani kwangu, toka. Usinipotezee muda, toka.
Pasa. Sio hivyo bwana.
Ina maana unielewi? Haujaona nyumba zote za kufanyia malaya mpaka uje kufanya hapa kwangu? Bila aibu eti oh, sijui nini. Wewe. Mimi si shemeji yako nilikuwa wewe. Huu ni unafiki, ushoga gani wa kinafiki huo? Hebu toka. Toka hapa. Tolee mimi uneno wako kama kiboko hapa. Radikalastic ndunga wewe. Jinga mmoja.
Zoya.
Munira.
Zoya. Mimi natoka. Ukimaliza kupika, nenda ndani pale. Kuna nguo za shangazi ziko pale.
Hivi nimemwona Munira au ni macho yangu?
Dija. Najua kabisa sio kaida yako kujaga hapa nyumbani. Kulikoni leo? Kwema huko?
Kwema tu shoga yangu. Kuja kukuona maana najua utakuwa upo sawa.
Asante.
Yaani shoga yangu, nikikwambia hili jambo hautoamini nakwambia.
Jambo gani hilo tunataka kuniambia? Mbona unanitia wasiwasi?
Hey. Aha, shoga yangu. Basi sina nitaka.
Pasa.
Pasa. Tena ni ananisumbua muda mrefu. Ananipigia simu. Oh, Dija, mimi nimeachana na Hanifa muda mrefu nataka wewe, mara oh shemeji, mara message. Yaani balaa shoga yangu.
Dija. Pasa wangu mimi ninayemjua yule hawezi kukutongoza. Mwache basi kumsingizia.
Pasa unamjua wewe? Huyo huyo Pasa ndio anayenitaka mimi. Hivyo nimekuja tu kukwambia ili hata siku ukituona usishangae.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka kumkubalia?
Hanifa, nyie mmeshaachana na Pasa, mna maugomvi yenu. Mimi ukiangalia mimi na wewe hatuna undugu wowote.
Hivi Dija, kumbuka kuwa wewe rafiki yangu. Leo hii wewe ndo kuniambia mimi maneno hayo? Sasa basi naomba nikwambie, endapo ukianzisha mahusiano na Pasa, ushoga yangu mimi na wewe utakuwa umeishia hapo hapo. Sijui umenielewa?
Hanifa, lakini Yeye mwenyewe Pasa hakutaki tena.
Sikiliza nikwambie mwanamke. Pasa awe ananitaka awe anitaki, wewe hayo hayakuhusu. Ni juu yangu mimi na Pasa. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa mwanamke, upo katika ndoa yako, alafu mumeo akuchezea michezo kama hii, ungeridhika kweli wewe?
Bwana we, hebu acha utoto Hanifa. Ah,
Niache utoto? Unachukulia poa eh? Yaani unachukulia simple tu kwa vile wewe yule sio mume wako. Laiti kama angekuwa mume wako, sidhani kama ungechukulia swala hili rahisi rahisi hivi.
bwana, nilikuwepo. Kwa heri.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi.
Karibu.
Asante. Vipi, Mshua na shangazi nimewakuta?
Ndio, wapo ndani. Bila shaka wewe ndo Pasa.
Ina maana unanijua?
Huwa nasikia mzee akikuongelea.
Oh, kumbe. Basi acha niwaone hapa.
Vitumbua vya leo vina sukari nyingi.
Si unajua huyu mama naye akipika vitumbua vyake, sukari yote anaweka humo humo.
Odi. Karibu.
Ah. Shemlake huyo. Yeah. Naona nimekuja wakati mwafaka.
Karibu tujumuike.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante shemeji yangu. Maana mimi mwenyewe nimetoka hapo hapo muda si mrefu. Ehe, mzee baba. Naona deni limelipwa mzee.
Kanisaidia profesa. Maana yule dada alichechamaa. Sasa ningekuwa nishaingia kituo cha polisi. Ya nashukuru tu kanisaidia profesa, nimelipa.
Da. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ametusaidia sana. Mimi naona hapo kila kitu kimekwisha.
Sio kila kitu kimeisha Chite. Kinachotakiwa ufanye mpango, utafute milioni 25 unilipe mimi.
Sasa milioni 25 kivipi tena? Wakati milioni 10 ishalipwa na profesa. Hapa aliyekuwa anatusumbua ni yule dada. Kama yule dada tushamalizana naye, mimi naye tunamalizana kiume tu, au sio mwanangu?
Hata kama profesa amelipa hiyo hela, lakini mimi bado nakudai milioni 25. Sio kwa sababu eti profesa amelipa wewe ndio usinilipe hiyo hela. Hapana. Nataka unilipe milioni 25 kamili.
JK, mimi nawe ni marafiki. Kikubwa tu ya kwamba madamu huyo dada tushamalizana naye, mimi naye tunamalizana kiume. Au vipi mwanangu? Gonga basi.
Za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda.
Basi mimi naona niishie hapa.
Ah, sawa mzee. Lakini bado hujaniambia yule binti pale nyumbani ni nani?
Unamzungumzia Zoya?
Oh. Kumbe anaitwa Zoya.
Vipi? Umemwelewa nini? Maana hata mimi mwenyewe na umri huu, lakini kila akipita lazima ataacha kesi. Akili inasumbuka sana kuikanya, macho koma, tamaa koma, na vigezo vya umri vizingatiwe. Sema kama vipi umemwelewa, tufanye mpango.
Ah, mzee bwana. Yaani unajua sasa hivi tofauti na miaka yenu. Sasa hivi kama mumuelewa mtu, unamfuata moja kwa moja na unamueleza. Lakini nyinyi ilikuwa mpaka si umfuate nani, nani amwambie nani. Mlolongo unakuwa mrefu sana. Sasa hivi haiko hivyo bwana.
Ni sawa, lakini hayo hayo ya kwenu unayoyaongelea ndio hayo hayo yanayofanya unakwenda kuchagua, badala ya kuokota nazi unashangaa umechagua koroma, na badala ya kuokota nyama unashangaa umeokota mfupa, kwa sababu mnachagua wenyewe.
Haya bwana mzee, baadaye.
Asante.
Sema katoto kazuri kweli.
Vipi? Umeshafanya maamuzi?
Ndiyo, kama ulivyosema, wenzangu wote watabiriki. Mkuu naye anaweza kumwangamiza mtu yeyote yule muda wowote kadri atakavyo. Hivyo naona ni bora niungane na wewe.
Vizuri. Umefanya maamuzi sahihi.